Nenda kaone nguvu ya 4A9 katika YouTube. Andika kuishi bila VVU inawezekana. Utaona namna gani ndugu zetu wanavyonufaika kutokana na kuondokana na changamoto zilizowakabili kwa muda mrefu mno. Hakika itakuwa ni watu wa ajabu sana kama hatutoweka uso wetu chini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tunachokiona. Leo nimekutana na daktari ambao au muuguzi kwa lugha nyingine. Alikuwa anasumbuliwa sana na changamoto ya karanga, lakini moyo wake ulikuwa hauko sawa, umepanuka. Alinikuta Msamvu wakati naelekea mkoani Kigoma, nikamsaidia. Bahati nzuri watu wengi wananijua sana kupitia mitandao ya kijamii, wakinifuatilia kila kicha na kila ninachokisema na kila ninachokifanya. Hatimaye akatafuta wa kumwazima ili apate 4A9. Na kweli nilisimama Msamvu nikampa, nikaenda zangu. Nilivyorudi sikupata fursa ya kuongea naye, hatimaye nikawa daa. Hatimaye leo asubuhi ofisini kwangu nilikuwa na nimeitwa ni kikao fulani, ikanilazimu nimuombe anisubiri ili tuweze kuzungumza naye. Lakini wakati nampima amenambia alikuwa hawezi kwenda mwendo mrefu, lakini sana kwenda mwendo mrefu kwa miguu. Alikuwa na changamoto ya moyo kuwa mkubwa. Daktari wake amempima, moyo wake umerudi kuwa sawa. Ukitizama kipimo chake, mstari uko wiki. Amesema neno moja, ndiyo maana ya kunukuu kauli yake leo. Amesema alikuwa anawasisitiza watu waendelee kula karanga, lakini yeye ametafuta suluhisho baada ya kuona hali yake inazidi tete kwa kuendelea kula karanga. Ninachotaka kusema hapa ni kimoja tu. Ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Wamewaambia ndugu zao wa Tanzania, wamewaaminisha, wamewapa maneno makali. Kilichowanusuru wao sio karanga, kilichowanusuru wao ni 4A9 na 4A5. Na naendelea kusema kwa uwezo wa Mungu, wale wote wanaojipanga kunishambulia na kuambia watu huku hakuna suluhisho ndio watakuwa kinara ya kuwatoa watu kule na kuwaleta kwangu. Kila kukicha yanazidi kutimia kauli nilizozizungumza, kwa sababu najua ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Najipima kuona wengi ninawasaidia wenye changamoto nyingi, wengine hawapati choo. Kila siku ambia T.R.Msigwa, sasa tunapata choo kila kukicha. Lakini watu kutoka kwenye vyumba wana, lakini hawajapata taarifa yao kwenye 4. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuwapongeza wote wanaoniombea. Tuna hekima tulioambiwa na sehemu yetu husika. Mpende mtu, acha akiba. Mchukie mtu, acha akiba. Umewaambia watu wasimamie 4A9, mmewaambia Msigwa hivi, Msigwa hivi. Si watukani, fukuzi, kwa sababu najua mlisema msichojua. Ni kwa sababu ya mashindikizo ya wadhamini wenu, hamkutaka kutumia akili zenu kutafakari kwa kina. Msigwa angekuwa mbabaishaji, si angeitwa Ikulu kufanya mahojiano na kiongozi wa nchi na kuthibitishia nilichokifanya. Bado rais mmoja tu ndo hajaniita, marais wote waliniita na niliwasaidia kutokana na maarifa Mungu alionipa, na wakanisifu na wakawa marafiki zangu wakubwa na wananiheshimu kweli sana. Hawawezi kusubutu kusema kwa sababu kila ninapokaa, hata Ikulu nilirudi, najua binadamu ni mtu mwenye kugeuka. Leo anaweza kawa hivi hivi. Kuna kijana Pia Msigwa ni mtu mwepesi hivi dhani. Alikuwa anazungumza na baadhi ya watu, anafikiria Msigwa hatojua. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Usidhani hapa nilipo ni rahisi kufikia hapa, hapana. Watu wengi wamefanya kazi kubwa, na ninaheshimu kazi hii kwa kuwakumbuka, kuwaombea, lakini naamini kazi walioifanya, elimu walionifundisha, utiifu wangu uliokithiri kwao, ndiyo haya matunda leo ninayapata. Lakini kubwa zaidi ni utiifu kwa Mungu alioniumba. Ndio maana tuko hapa leo. Kwa hiyo tunaendelea kujua, kila anayetaka kututizama kwa jicho baya tunajua, lakini hatuko hapa kusema. Lakini neno kubwa, acha akiba. Mama mmoja wa Kizanzibari aliniambia, alikuja kwangu akinung'unika kadhia iliyomkuta mumewe, akanipa msemo mpaka leo niko nao. Alikuwa na mtoto, mtoto akazaa na mtu mwingine, mtoto yule akaenda zake Ulaya kutafuta maisha, lakini mama yake mzazi akamchukua mjukuu wake akawa anamlea. Mama alozaa naye akawa anafanya vitimbwi na kumtoa mtoto kwa bibi yake, akashindwa. Aliloamua kulifanya kwa mujibu wa mama huyo ananihadisia nikiwa Bilali Amani, ananambia siku moja kaja kwangu ananambia maneno ya ajabu. Anasema mume wako amemlawiti mtoto mjukuu wake. Nikastaajabu, lakini nikaelewa analotaka ni kumtoa mtoto kwangu akae naye yeye. Mama huyo ananihadisia Bilali Amani School. Nilipewa ofisi na rafiki yangu pale, nikienda Zanzibar ananipa ofisi, ananipa na gari, nakaa pale nasikiliza changamoto za Wazanzibari. Nimefanya hivyo miaka kadhaa Zanzibar. Mama yule muda si mrefu akapigiwa simu na mwanaye. Mwanaye akamtukana sana mama yake. Neno alilosema mama yake na ndio aliloniambia mimi, nikalinukuu mpaka leo niko nalo. Alimwambia, mwanangu, acha akiba basi, kesho utatukana nini? Maki matusi yote unataka uyamalize leo, acha akiba. Ili neno acha akiba ndio nilikuwa nawaambia wale madaktari ambao walikuwa wanazungumza wasioyajua, leo wananifata na kuniomba niwasaidie, na ninawasaidia kwa vielelezo. Wenyewe wanasema Msigwa, tunapata tija ya kutosha. Sasa mtu kala karanga miaka 10 na kadhaa, imemletea madhara ya moyo umepanuka, hawezi kwenda kwa miguu kazini kwake na changamoto zingine zote. Mtamsikiliza kwenye YouTube. Mwezi mmoja afya yake imeimarika, anaweza kwenda kazini kwa miguu, na daktari wake anamwambia sasa x-ray hii moyo umerudi kwenye nafasi yake. Tunakosaje kumshukuru Mungu? Tunakosaje kuwakumbuka waliotufundisha? Tunakosaje kuwakumbuka waliotusaidia? Kwa sababu tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunajua tunapoelekea. Hatuko hapa kufanya mchezo kama baadhi ya watu wanavyodhani. Tunajua tunapokwenda na tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafika tukiwa salama, na ushindi ni lazima kwa uwezo wa Mungu. Hili ni jambo muhimu nimeamua kuzungumza nalo. Katika baadhi ya ndoto zangu nilikuwa na panga kadhaa, mipango kadhaa. Tukifika kwenye nafasi kwa muda mfupi chini ya mwezi, katika upande wa sukari, tujiandae kisaikolojia na kimaarifa kwenda sasa kwenye hospitali. Ndio maana tulikata kibali cha kliniki. Tuanze tujipime uwezo wetu, tujipime ufanisi wetu, tuone tunawezaje kwenda mbele sasa ili kutekeleza yale tuliokuwa tunayafanya. Na nilisema jana na nasema leo, najua kisa cha Yusuf. Mimi nasoma sana historia. Yusuf aliota ndoto.
Kwa miaka michache aliyokuwa nayo, lakini ile ni taarifu kwetu tuweze kujua kuwa kuna baadhi ya mambo hutakiwi kuyasema. Unaweza ukayasema kwa nia njema, ikawa ni sababu ya kifo chako, ikawa ni sababu ya kushindwa kuyakamilisha, kwa sababu macho ya watu yanaweza akawa ni sababu ya kushinda, ya kufanya ushindwe kukamilisha ziara yako, kwa sababu hatutakiani mema. Tunapenda kuona ndoto za watu zinaharibika, hatupendi kuona watu wananufaika. Kwa baadhi ya watu ni wavivu wa kufikiri. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo katika nchi nyingi duniani, sio Tanzania peke yake. Usishangai Tanzania peke yake, hapana, nchi nyingi. Mimi nabahatika kutembea nchi nyingi sana na nayasikia. Lakini sisi tunajivunia kitu kimoja tu. Wakati nasoma elimu fulani, alikuwa ananisomesha ananiambia lazima mng'ang'anie Mungu, hakuna suluhisho zaidi ya hilo. Rafiki yako, mzungumzaji wako, hasa akiniambia rafiki yako wewe Mungu, binadamu wewe wazungumzaji wako, ndio njia pekee. Binadamu anaweza akaja kwako kwa lengo fulani, akilikosa lengo lile anaweza asiwe wako. Anaweza akakupenda kwa kitu fulani, akikikosa anaweza akawa asiwe wako. Ndio binadamu alivyo, wanatizama maslahi binafsi kuliko ule utu. Kwa tunasema bila woga kabisa, tunakaribia kwenda sasa kwenye hospitali. Nguvu yetu ni ndogo, lakini hakuna budi. Tunaanza sasa kuwekeza fikra huko, namna gani tunaanza kufikiria kwenda huko, baada ya kuona hapa tulipo tunaweza kupamudu vizuri na kwenda vizuri zaidi. Ndio maana tumeamua kuanza na utaratibu ambao tumeanza leo, tutaendelea mpaka wiki inayokuja. Tunaweza tukawa tumekamilisha au chelewa kidogo kukamilisha, lakini baada ya wiki mbili tutakuwa tumekamilisha. Tunaanza na kutoa ripoti ya watu 100. Tayari watu 500, ripoti inaendelewa kukusanywa. Ripoti ya watu 1000. Tukimaliza ripoti ya watu 1000, tuna wajibu sasa kuanza kufanya taratibu za kuanzisha hospitali ambayo itakuwa inatumia vifaa vya kimagharibi, lakini dawa zinazotokana na zile ambazo sisi tumezitengeneza. Tutaanza kupeleka. Nilikuwa na chati na dada yangu hapa Omani, akipenda sana kuniita mimi mdogo wake, na kweli nikiri, yeye ni mkubwa zaidi kuliko mimi. Ucheka sana nikimwambia hivi, na naamini atacheka zaidi baada ya audio hii au video hii kumpelekea. Dhamira ilikuwa ni kuhakikisha tunamaliza sukari kwa muda mfupi mno, aina yote ile, na imekufikisha pahali pabaya zaidi, lakini unapata unafuu kwa muda mfupi. Tabia ya kukauka mate na kuwa na kiu inaondoka kwa muda mfupi. Tabia ya kuwa na ganzi, miguu kuchoma, kuwaka moto inaondoka kwa muda mfupi. Lakini kubwa zaidi, si kwenda katika njia ambazo wenzetu wanapita. Wenzetu wanachokifanya si kutibu sukari, kuondoa madhara na kuondoa namba ya mgonjwa wa sukari. Kwa mfano, mtu alikuwa na 10 au 15 au 20 na kadhalika, kama mnavyojua vipimo vinavyosoma. Anapokula dawa, maana yake anaishusha kiwango cha sukari kilichokuwa ndani ya damu, ili mtu huyu awe muumini wa kutumia dawa hiyo katika maisha yake yote. Hapana, sisi hatukupita huko, tulikuona huko na tulifanya huko, tukaona hatumsaidii mtu. Dhamira yetu ni kumwondolea mashaka katika safari yake ya maisha, ili awe huru, aendelee na shughuli zake. Kuna kutibu sukari kwa kuimarisha mfumo wa kinga, kuondoa yale yaliyompata mtu mpaka akajikagua akajigundua kuwa na sukari, kuyaondoa hayo yote. Sisi tunakuja na kuimarisha mfumo au kuimarisha kongosho. Wengine wanasema bila uoga kabisa, kutokana na taaluma zao walizosomea, anasema mtu ukiwa na sukari abadan huwezi kupona sukari, kama walivyosema kuna HIV. Wakasema bila aibu. Unajua kuna watu Mungu kawaumba hawana haya, anachoambiwa na yeye anawaambia watu kama kasuku, hana research ya kutosha, kwa sababu alomwambia ni profesa, alomwambia ni mtaalamu, na yeye anajiita ni mtaalamu.
Naye anasema kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Leo sasa hawaoni aibu, wanawaambia wagonjwa itapofika 35 dawa itapatikana. Itapatikana, mmejifunza, itapatikana waliotengeneza watu wengine, mnataka mtumie dawa yao. Kwa nini haikupatikana miaka 40 iliyopita, ipatikane sasa? Au kwa sababu T.R Msigwa akasema kuna ufumbuzi na nyewe mnakuja sasa kwa sababu mmekosa hoja? Haina neno, mtu atachagua kitu gani, dawa ipi atumie. Leo kuna dawa inatumika imetengenezwa Tanzania na imetengenezwa Kenya. Mgonjwa atachagua ubora na dawa ipi atumie. Lakini tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, kila kukicha tunazidi kuvamia kwenye fikra za watu na watu wanapata tija ya kutosha. Jina litautambulika T4A. Nitalichambua kwa nini jina hili, kirutubisho hichi nimelipa jina hili. Wakati ukifika na nafasi ikifika tutafanya hivyo. Leo muda sio rafiki. Nachoweza kusema sasa, tuna kila sababu ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu atuwezeshe tufikie lengo tunalokusudia. Mungu atukinge na madhalim na watu wenye vijicho, tufikie lengo tunalokusudia kwa rehema zake na utukufu wake. Nina kila sababu ya kuwashukuru wanaoniombea na wanaonipa mkono au wanaoniunga mkono na wanaonisaidia kwa kila hali, kifikra na kadhalika, ili tufikie katika lengo letu. Tuna kila sababu ya kufanya hivyo muda si mrefu. Tumeweza kwenye HIV na magonjwa mengine. Ukienda YouTube nafsi yako itajenga imani kuwa sasa suluhisho tunalo. Kinachonipa faraja, kila mkoa unapokutana na watu wanasema huyu ndio Msigwa. Nilikaa sehemu moja Kigoma, nimesimama wakawa wanatengeneza gari yangu, akatokea mtu akanambia, bwana, mimi ni mdau wako, unamaliza hela zangu sana kwenye YouTube, kwenye TikTok, kila unaporusha kipindi na kifuatilia mwisho unamaliza pesa zangu za bando, kutokana na yale unayotuwakilishia yanatupa matumaini, yanatupa faraja, na kweli tunaona hakuna anayethibitisha na kuleta vielelezo kila kukicha kama wewe. Mungu akubariki sana. Nikasema hakika kumbe T.R Msigwa anafuatiliwa sana, anajulikana sana kuliko nilivyokuwa nadhani. Mimi nilikuwa najua sijulikani, tunapita kwenye sehemu nyingine, ni T.R Msigwa, kumbe naonekana zaidi kutokana na kile ninachokifanya. Nimalize maneno yangu, muda sio rafiki sana kwangu. Unaweza ukaniuliza, unaweza ukanishauri, pitia 0752819047. Lakini tumetoa namba maalum ya kuwauliza watu ili kutengeneza, kwa sababu T.R Msigwa maswali ni mengi, meseji ni nyingi, na kuwa mvivu wa kuzijibu kutokana kila mtu anataka kuzungumza nami, nakosa muda wa kuzungumza, nakosa muda wa kujibu. Tunakusanya taarifa, tunaomba taarifa kupitia namba 655 77 5000. Namba hii inatumika kupokea message kwa kawaida na message kwa njia ya WhatsApp, lakini kukuuliza ulitumia 4A9 lini, ulipata mafanikio gani, kwa nini kupata mafanikio, ulitumia kipimo gani, ili tuweze kukusanya taarifa nzuri na tuwe karibu na wale ambao tunawahudumia, ili tuweze kuona amekata tamaa kwa ufinyu wa fikra yake, kwa kuchanganyikiwa kwake, kwa kukosa mafanikio kwa muda anaotaka. Umepima kwenye kipimo gani? Nimekutana na madaktari wengi namuuliza, walikuwa hata hawajui kama vipimo vingine ni feki. Yeye anampima mtu shauri yake, tena anampima dakika 2 3, anaenda zake. Kazi kwako, kama ni positive kama ni negative utajua na Mungu wako, ili mradi mambo yake yanakwenda yeye sawa. Msifanye hivyo. Hakuna jambo zito sana kama kuambiwa wewe ni positive. Lisikie jambo hilo liko kwa mwenzako, lisikie hivyo. Mahusiano yanavurugika, watu wanakashifiana, watu wanadharau watu, watu wanawakimbia watu, kisa mwenzake amepata mistari miwili. Hajiulizi amekuwa naye kwa miaka yote, kwa nini yeye mzima mwingine kapata tatizo hilo? Ni kwa sababu ya uzito wa neno positive. Tumeleta suluhisho na nafarijika na namshukuru Mungu sana. Kila kukicha watu wanazidi kuongezeka, tunazidi kupata majawabu, tunazidi kuona nguvu ya kile tulichokivumbua.
kile tunachokifanya. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.